Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Serikali imesema inaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalumu wanapata elimu bila kikwazo. Hayo yamesemwa na Mkuu wa Wilaya ya Chamwino Janeth Mayanja wakati akikabidhi vifaa vya ujenzi wa jiko katika shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalumu Buigiri vilivyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS ikiwa ni maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika.
Elimu. Hii ni shule yetu yenye mahitaji maalumu, lakini inatolewa elimu jumuishi, kwa maana kwamba kuna watoto wengine ambao hawana changamoto za ulemavu wako hapa, na lengo la kuwachanganya ni kufanya kwamba hawa waliopo hapa waweze kujiona na wao ni sehemu ya jamii. Wakati mwingine ukiwachukua watoto wenye mahitaji maalumu ukiwaweka peke yao, wanakuwa wanahisi kama vile wanatengwa, hawajui dunia nyingine huko jinsi inavyoenda, watoto wengine huko wanafananaje, lakini pia wanakuwa na maswali mengi, sisi kwa nini tumewekwa peke yetu? Kwa hiyo wakati inaanza huko mwanzoni ilikuwa ni shule tu yenye watoto wenye mahitaji maalum, lakini kwa kuangalia masuala ya kuleta umoja, uzalendo, upendo, basi ilionekana kuna umuhimu shule hii kuifanya ni kuwa shule ya mchanganyiko kwa ajili ya kutoa elimu jumuishi. Kama alivyosema mwalimu, wako hapa watoto wenye uoni hafifu, lakini pia tuna watoto pia wenye ulemavu wa ngozi kama tunavyowaona, na sio wanatoka tu katika wilaya ya Chamwino. Watoto wao wanatoka katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Dodoma na wanakaa bweni, ila wale wengine sasa wao wanatokea nyumbani, wanakuja asubuhi na kurudi jioni. Na kama alivyosema mwalimu, shule hii kimsingi ukienda kuangalia kwenye uasili wake ni shule ya kanisa, lakini kwa kuwa kitu kinachofanyika hapa ni muhimu, basi serikali pia imeingia ubia katika kuhakikisha kusaidia shule hii watoto waweze kusoma vizuri, waweze watoto kutimiza ndoto yao. Serikali imetengeneza mazingira wezeshi katika kuhakikisha imeajiri walimu na kuleta shule hii, lakini pia kutoa ruzuku ya uendeshaji wa shule, lakini pia na kutoa fedha ya chakula kwa ajili ya wanafunzi waliopo mahali hapa. Kwa hiyo ukiangalia jukumu la uendeshaji wa shule kwa asilimia kubwa imebebwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi jukumu letu la msingi ni kutoa huduma ya kitaalamu ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunatoa huduma, na huduma hii inahusu utoaji wa takwimu rasmi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na pia tunatoa huduma yetu kwa sekta binafsi, kwa watu wote wanaohitaji takwimu kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kidogo tulichokipata katika kazi hizi tunazozifanya, tumeona ni vyema tukachangia jumuiya hii ya watoto wetu wa shule hii ambayo nayo inahitaji mahitaji kama serikali inavyoendelea kufanya na serikali ya wilaya inavyoendelea kufanya. Kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho haya ya siku ya takwimu Afrika, tumeona tuchangie kamchango ketu kadogo chenye thamani ya shilingi 3,999,000. 3,999,000.
Katika maadhimisho siku ya takwimu Afrika, NBS imeungana na watoto, lengo ikiwa ni kuhamasisha matumizi ya takwimu katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo.